Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment.
Tuanze kwa kulitazama gazeti Mwananchi.
Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Slaa au na ugumu maridhiano katiba, aeleza ushughulikiaji matukio ya Oktoba 29, 2025 unavyoweza kuvikwamisha, ataja njia ya kupita, azungumzia yanayoendelea Chadema nafasi yake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nukuu ya Dr. Wilbrod Slaa ikisema, nilishasema kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, hakuna uchaguzi na tutapoteza fedha kwa kuwa hakutakuwa na vyama vya siasa. Niliviambia hivyo vyama vinatupotezea fedha zetu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Pengo aenda na misimamo yake. Kardinali Polycarp Pengo ameondoka duniani akiacha alama msimamo thabiti ya kiroho, kimaadili na ujasiri wa kitaifa iliyomtambulisha miongoni mwa viongozi na Watanzania wengi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Karume Dr. Shein wasimamia mazungumzo CCM ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Profesa Lipumba ng'oka rasmi CUF, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Maisha ya kuigiza yanavyoathiri wengi kwenye ndoa, habari katika ukurasa wa 14. Umuhimu wa nidhamu ya fedha kwa watoto vijana, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa 2. Tunatazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ubongo wa Kardinali Pengo si wa kawaida, habari ni katika ukurasa wa 2. SMZ yachunguza adhabu kali katika shule ya sekondari, habari katika ukurasa wa 3. Makala maalum mikopo ya mitandaoni yajaa ahadi damu na maumivu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wananchi wadhalilishwa na kutapuliwa kidigitali, wadai kupewa fedha pungufu kisha kutakiwa kurejesha zaidi ya walichokiomba. Utafiti wa baini watu 7 kati ya 10 wanaofanya biashara mtandaoni hukumbana na utapeli. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mmiliki dereva daladala kizimbani ajali iliua traffic, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Vijana waanza kunufaika bilioni 200 za Samia, habari katika ukurasa wa 5. Tanzania ng'ara kimataifa, mwenendo mzuri wa uchumi, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Gazeti Mzalendo ninalo mikononi mwangu Jumapili ya leo lenyewe limeandika Mwigulu akoleza moto uwajibikaji, mkurugenzi Siha alipa wakandarasi papo hapo, mwalimu wa kujitolea aula ataka utekelezaji wa miradi ya maendeleo iwe wazi kwa madiwani, wabunge na wakuu wa wilaya. Habari katika ukurasa wa 2. Kihongosi aonya janja janja masoko ya Mwanga Katonga. Habari katika ukurasa wa 3. Wito makini kwa utumishi wa serikali kuacha kuzoea shida za wananchi. Habari katika ukurasa wa 9.
Serikali yatoa hofu ajira nje ya nchi, habari katika ukurasa wa 4. Namna ya kumsaidia mtoto kujifunza kumudu lugha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Wananchi waendelea kumlilia Askofu Pengo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Miradi ya uwekezaji 597 yatoa ajira 30,000 Zanzibar, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Tunatazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika SMZ yalipa bilioni 38 fidia ujenzi wa miundombinu, habari katika ukurasa wa pili. Biashara Tanzania India afikia trilioni 21.5, habari katika ukurasa wa pili. Mageuzi sekta ya kilimo yaanza kutekelezwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania Hungary kuendeleza ushirikiano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Mkataba wa kuhuisha urithi Zanzibar wasainiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Waumini wa Kiislamu wapatao 80,000 wasali Al-Aqsa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni afichua jambo Simba aipotezea dabi ya Kariakoo, habari katika ukurasa wa pili. Ni ligi kuu Tanzania bara leo Jumapili ni Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club, mchezo utapigwa saa 3 usiku. Pacome atuliza presha Yanga, wakubwa mzigoni ligi kuu. Namungo dhidi ya Yanga ligi kuu Tanzania bara, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Ijayo Yanga ni dhidi ya JKT Tanzania Februari 25. Kwa Kajala Harmonize kapenda boga na ua lake, habari katika ukurasa wa 11. Namba zao NBA si mchezo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili ikiandika TPL leo Jumapili ni Azam dhidi ya KMC saa 10 kamili jioni KMC Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika Rising Woman Clara Luvanga kutoka kulima hadi kucheza timu ya CR7, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo lenyewe limeandika Simba Yanga kuingia kazini, 22 idadi ya pointi ilizonazo Yanga katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Twiga Stars mzuka umepanda wa AFCON, habari katika ukurasa wa 23. Hapatoshi mbio kuwania kupanda ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 23. Neymar kustaafu soka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Striker raia wa Brazil Neymar amesema anajipanga kustaafu kucheza soka mwishoni mwa mwaka huu. SRT matumaini kibao kwa Gueye na wenzake, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante na kwaheri kwa sasa.